The playlist.
One of my favorite record of all time kwa Bill NASS kwa miaka yake mitatu kwenye game, hiyo inabakia kuwa moja kati ya ngoma ambayo mi personally naikubali pamoja na Sina Jambo. Haimaanishi Tagi Ubavu sielewi sana, au haimaanishi Raha Chafupozi sizielewi sana, Ligi Ndogo sizielewi sana, lakini hizi nikizisikia zinaongeza kitu kwa Bill NASS, uwezo wake wa kuweza kudeliver na kuweza kuwawin wadada kwenye ngoma zake na production kuwa kali zaidi tofauti na mwanzo alivyoanza. Though pia Raha na yenyewe ilikuwa na production kali sana. Nenga, inakuwaje?
Bomba bomba, ni aje baba?
Poa kizazi.
Kizazi kabisa.
Karibu sana.
Bana, nashukuru imekuwa faraja tena kwa mara nyingine tena.
Yeah.
Yeah, ndani ya Times FM kwenye show la Kibabe na MVP.
Yeah.
Yeah man.
Feels good to be home, huh?
Kabisa.
Yeah, nilimention hapa kwenye Sina Jambo na of course kwenye ngoma zako ndani ya miaka mitatu toka upo kwenye game.
Yeah.
Bill NASS amekuwa ni rapper ambaye anaonekana na image fulani hivi ya ugumu, lakini umeweza kuwa win madada. Wewe mwenyewe personally unaweza ukawa unafahamu ni kwa nini labda hiyo imetokea.
Cha kwanza ni tempo ya nyimbo ambazo natengeneza mara nyingi huwa ni rahisi kuchezwa kwenye club na sehemu, yani nyimbo ambayo unaweza kubang nayo.
Yeah.
Cha pili ni pamoja na kwamba huwa natumia kimtaa zaidi, lakini chorus zangu ni chorus ambazo huwa zinashikika, lakini zina melody ambayo mtu yoyote anaweza kuimba.
Yeah. Yeah.
Hata watoto, huwezi amini mimi watoto wengi sana wanaweza kuimba nyimbo zangu.
Oh yeah.
Unaona ya, kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi naona vinasababisha hiyo. Yeah.
Kizazi sana. Lakini pia naona kama ni siri au DNA yako kuhusisha sana watoto wa kike kwenye ngoma. Nadhani Ligi Ndogo na Chafupozi ndo peke yake ambazo hazina sauti za watoto wa kike nyuma. Kwenye Raha of course na Aziza ilikuwepo, Ligi Ndogo peke yake, Chafupozi ilikuwepo pia.
Ligi Ndogo peke yake la. Yeah, kwa sababu Chafupozi iko sauti za Linah zile.
Unanipata? Hiyo na yenyewe labda ni siri ambayo unaitumia.
Mimi hiyo ya kuweka sauti ya mwanamke nini alimpaga Mwana FA kama sikosei, ni vitu ambavyo nje vinafanyika sana katika yani production ya wimbo ni kila kitu. Kwa hiyo lazima unavyofanya production unahakikisha kila kitu kiko perfect.
Yeah.
So kuna backs zingine mimi siwezi kuzifanya, ila akifanya mtoto wa kike au zinaleta ladha na feeling zaidi. Kwa hiyo huwa tunatumia hivyo.
Oh.
Ama vitu vingine ni kama kwa mfano kama kwa Ligi Ndogo hakuna sauti ya kike, lakini kwa sababu nilifanya TID, so kuna back pia alipiga ambazo zinafanya hivyo, na beat yenyewe ilikuwa na trumpet fulani, yani hivyo.
Yeah. Kizazi sana. Tulikuwa tunazungumzia issue ya kuweka sauti zile back ya.
Oh yeah.
Na ulikuwa unasema Mwana FA aliweza kuinspire and stuff like that, lakini kwenye ngoma yako mpya pia kuna sauti za mtoto wa kike nazisikia mule ndani. Ni nani yule?
Amefanya Linah Sanga na zile pale ziko sauti za watu wawili, kuna Ibra Nation pia amefanya.
Oh yeah.
Kwa kuna za kiume na za kike.
Oh yeah.
Yeah.
Alafu mara nyingi sana kwenye ID yako, identity yako ambayo inakuwa kama Bill NASS, Bill NASS, kwenye kila ngoma utasikia Bill NASS, Bill NASS. Huwa unaitamka wewe mwenyewe Bill NASS, Bill NASS, na watu hata kwenye shows wameshaizoea hiyo sasa hivi. Na hata sehemu zozote zile utakapoenda imekuwa ni kama ID yako, lakini kwenye Labda Nizikwe ni mtoto wa kike yule nadhani ndio kaitamka pale mwanzo Bill NASS, Bill NASS. Kwa nini amekuwa yeye na sio wewe kama siku zote, na ni nani tena yule?
Yeah. Idea yangu mimi labda nilikuwa nataka ianze tu na hiyo nenga, isiwe na intro ya Bill NASS, Bill NASS, sababu nimeifanya sana pia. Saa zingine unaona, kwa sababu nenga niliweka pia kwenye Sina Jambo, yani ilikuwa imebamba zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo katika kuweka tu tofauti nitaka hizo Bill NASS, Bill NASS ziwe mwisho wa nyimbo, nyimbo inavyoisha nini. Lakini sasa ndio kama unavyosema, yani yeye hata yeye mwenyewe alivyovaa tu headphone imemjia hiyo Bill NASS, Bill, yani watu washaona yeah, so tukaona tuiache.
Ni kitu ambayo imewachukua.
Ni Linah huyo huyo ndo ambaye alifanya.
Oh yeah. Kwa nini Linah this time?
Linah nilifanya naye Chafupozi.
Yeah. Na umemrudia tena huko kwenye Labda Nizikwe.
Na yani hata napenda sauti yake, iko sauti fulani kama kavu hivi, ana sauti ya tofauti sana. So na mara nyingi huwa pia hanisumbui kwenye nikitaka kwenye vitu vya kusapotiana kama hivi. So pia producer alisuggest watu kama wawili, so mmoja wapo alikuwa ni yeye, nikaona bora nifanye na yeye.
Oh yeah.
Like,
Ilikuwa ni rahisi kiivo na nini? Hamna kusumbuana sana. Nani amekusumbua sana?
yeah, yani Ambao wamewahi kunisumbua kwenye kufanya.
Singependa kuwazungumzia, lakini watu wengi ambao mimi nikitakaga kwenye kazi zangu hizi, watu ambao wamewahi kunisupport kirahisi ni Maua Sama, Linah, ya hata Nandy pia tumefanya kwa Sina Jambo.
Yeah.
Yeah.
Imekuwa ni hamna usumbufu na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Oh yeah. Najua wewe ni mmoja kati ya wasanii pia ambao umeshakutana na shida sana na kusumbuliwa na collabos, na ndio maana nimeleta hii issues. There were a time Bill NASS alikuwa anatafuta sana, au alikuwa tuseme labda anaamini kwamba inabidi nifanye collab na wasanii na nini, na wengi ulikuwa una reach out, unawagusa, unawafuata, lakini kama ulikuwa unakutana na makufuli mengi sana. Nadhani kwenye Chafupozi pale ukasema acha nibutue tu mimi mwenyewe.
Yani.
Hayo ni mafaili ya studio mimi nayapata hayo.
Ni kweli sio kwamba labda wasanii wengi sana ambao wamewahi kunikatalia collab au nini. Lakini by the time na baada ya kutoa wimbo wangu wa kwanza na Naziz uliofanya vizuri, so wakati nataka kufanya wimbo wa pili nilikuwa na suggestion yangu. So nilifanya collab na Kanbal wa Kenya, ilikuwa rahisi, alifanya Viva aliniconnect, jamaa akafanya.
Yeah. Yeah.
Pia nilifanya wimbo na Mr Blue ambao hajatokaga hata sijui kama yeye anakumbuka. Ilikuwa fresh kabisa, busy alisupport. Lakini sasa kuna kazi yangu ya kwanza kutaka kufanya kwa Mr T, kuna mtu ambaye mimi nilimlenga, so alikuwa anapiga chenga nyingi sana, umeona. By the time alikuwa anafanya vizuri, so alikuwa anapiga chenga nyingi na nini, alafu zile unajua alipigiwa simu na mtu yani ambao, kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa anazungumza, lakini mimi yule mtu ambaye alikuwa anaongea naye mimi nilikuwa nasikia, unajua yuko loud nini anazungumza nini. So ile iliniingia mimi moyoni, nikaona kwa nini mimi nihangaike wakati mimi pia ni msanii, wacha nijaribu. Wakati nafanya Chafu Pose, watu wengi pia walinikataa, niambia ni mapema sana kuanza kufanya ngoma wewe mwenyewe, unajua. Sababu nimefanya ngoma na TID imekuwa kubwa. Akasema acha nijaribu. Kwa sababu TID ilikuwa rahisi.
Ye ni family na nini ilikuwa?
FA alikuwa very straight. Niliwahi kutaka collab naye akaniambia tutafanya lakini muda fulani, alinipa time bond. Lakini unajua mtu mwingine yule kama anakukubalia, lakini unajua afu pembeni hazungumzi vizuri.
Yeah. Kwenye loudspeaker ulimsikia?
Yeah, kwa hiyo iliniingia yani ilivyoniingia, so ndio.
Alikuwa anakupitia.
Yeah, unajua zile.
Collab yenyewe itafika wapi na?
Dogo lazima acheze cheze mazoezi nini, yani unajua zile vitu fulani hivi. So far lakini
Ulitajiwa, nasikia kwamba kwanza ana budget ya video kwanza na nini? Kulikuwa kuna condition hizo.
hizo condition hizo nakutana nazo, yeah. Lakini hizo sio mbaya kwa sababu hizo ni utaratibu wa mtu wa kazi. Ni bora mtu akwambie na budget hii na hii na hii na hii. So unaweza kuangalia kama I can afford or not, naweza kucheki mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Lakini zile za mtu anazungumza pembeni. Mimi kuna watu ambao nishai kumwambia collab akaniambia bana collab utafanya lakini mwaka ujao mwezi wa pili. Bora huyo unajua kwamba amesema kitu fulani, yani straight.
Oh yeah.
Yeah, ile inatakiwa kwa hivyo. Lakini sio ile mtu
Ambayo ni collab yako na Alikiba sasa. Si ndo alikuja hapa Alikiba alibonyeza playlist na wewe ukaja ukasema kwamba kulikuwa kuna plans na nini. Na by the way Kiba ana feel sana muziki wa Bill NASS.
Mimi na feel sana muziki wake na ni kati ya watu ambao wamekuwa wakinisupport sana, Mwenyezi Mungu amzidishie.
Definitely. Kwa hiyo itakuwa mwakani mwezi wa pili hiyo.
So ana mtu mwingine kabisa ambao aliwahi kuniambia hivyo.
Yeah.
So ni bora watu ambao ni bora mtu ambao anakuwa straight na ukiangalia hivyo, au mtu anakuwekea anakusetia price zake na nini.
Anakuchana.
Hiyo mimi sikatai kwa sababu hii ni biashara.
Oh yeah.
Kuliko ile mtu anakubali alafu pembeni. Kwa hiyo iliniingia moyoni hivyo, niingia nikasema acha nijaribu. Kapige Chafu Pose. Mungu akajalia ikawa successful sana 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 kusema kweli. Ni kati ya ngoma ambayo iliniingizia mkwanja mrefu sana by the time. Kaona mbona inawezekana tu. Mazoea nilikamua mwenyewe. FA akaja akanibariki, akatoa, ya aka surprise, akatoa verse yangu ya pili, akaweka verse yake, lakini nilikuwa nimepiga mwenyewe.
Ali surprise.
Umeona? Baada ya mazoea Sina Jambo nimepiga mwenyewe.
Yeah.
Labda nimepiga mwenyewe.
Tagi ubavu.
Ubavu, ya.
Mtagi Ubavu nimepiga mwenyewe. Yaani hivyo tu.
Na baada ya hapo collab zikawa zinakutafuta wewe mwenyewe.
Na mimi sina, nawapigia watu wengine chorus na ngoma zinakuwa kubwa, nafanya collab watu wananicheki mimi mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo pia imenitengenezea njia nyingine. Ungekuta mpaka saizi labda na strive kila ngoma nataka kutoa nifanye na mtu mwingine, lakini nikagundua upande wa pili wa Bill NASS kumbe naweza kufanya vitu vingi vikubwa na vizuri tu, umeelewa? Kwa hiyo yeah.
Most definitely. Hapo hapo kwenye collabo, ilikuwa uingie kwenye Pochi Nene remix ya V Vanny Boy Rayvanny, lakini all of the sudden verse yako ikawa kama imeondoka. Alafu mule ndani baadaye tukaja tukaona Zizi amehusika, ambapo before ilikuwa labda kama sio hivyo na nini.
Yeah.
Nini kilisababisha mpaka ile verse yako ikaondoka? Probably wewe ulikuwa unajua.
Kwanza hiyo ni suggestion ya verse alikuwa anafanya kupitia Instagram.
Yeah.
Watu wana suggest, so I think mimi ni kwa mtu wa pili baada ya Khaligraph, mimi ndo nilifanya. So kutokana na suggestion pia za watu.
Yeah.
Lakini mi Ray tuliongea kwenye simu, yani ile nilikuwa narudi nyumbani ile usiku sasa, nilikuwa naongea nataniana na Rashidon nini, ba pita studio, Ray akaniambia njoo baba kuzi, unajua kiutani utani, so tulivyoenda pale tukafanya, sababu mimi napenda muziki, yeye anapenda muziki. Tulifanya vile ambavyo tuliona sisi ni poa. So kwa bahati mbaya ile naondoka, hata sijafika mbali, ile clip ilikuwa tayari ipo mtandaoni, lakini ikawa iko imeenda viral sana, umeona.
Yeah.
Na mimi sikuwa nimeshirikisha management, sikuwa nimeshirikiana na mtu yoyote. So baada ya hapo ndo shida ilianzia hapo kwamba hivyo hivyo, so tukataka tuone jinsi gani tukaweka sawa, lakini pia ilitokana pia na namna verse yenyewe ilivyokuwepo. Alafu sasa ndo watu walikuwa wanataka hivyo, yani kwa unakutana na vitu vingi, so tukaona bora tuiache, lakini ilikuwa ni katika kuweka sawa tu.
Yeah.
Yeah.
Mimi kama okay. Mimi kama nimeelewa kwenye sehemu ya verse ambapo sitaki kwenda hapo. Lakini nilivyoona vile nilidhani kwamba kwa sababu wasanii mara nyingi wanarudi, mtu kama AY anafanya hivyo, Tupac alikuwa anafanya nadhani, was it Tupac? No. AY sana, acha tuongee bongo hapa. Tupac, I mean AY amekuwa anafanya sana hivyo. Pac kwa sababu namfeel sana ya. Anaweza kaja studio AY akarekodi leo ngoma na Harmy, na kuna ngoma zingine zijatoka mpaka leo. Baada ya mwaka mmoja anakuja anabadili ile verse ya kipindi kile, anaweka mazingira ya sasa hivi ili iwe relevant. As far as verse yako inahusika, kama issue ilikuwa ni verse, kwa nini Bill NASS kubakia kwenye ile remix abadilishe hiyo line ambayo mimi na wewe tunaijua?
Shida ndio ilikuwa hapo, kwa sababu ilikuwa imesha kwenda mtandaoni. So hata tungebadili, wengine wangesema labda mabadili verse kwa sababu kuna fulani kwenye ngoma. Unajua ingekuwa ni, unajua hizo kwa mfano kama hiyo ya AY ni behind the scene, mpaka ujue kwamba aliwahi kubadili. Hiyo ingewezekana, lakini sasa ilikuwa imeshaenda viral na ndo favorite part kusema kweli ya watu walikuwa wanapenda. Yaani watu ukiwekea nyingine tena verse yenyewe inakufa na unaweza kuua wimbo wenyewe, umeelewa? Kwa
Diamond nadhani alifanya kwenye ile I Miss You. Ngoma ilikuwa imeleak ikavuja, alafu baadaye akaja akaibadilisha ikatoka.
alibadilisha na I think sana sana production.
No, hadi lines. Alikuja hapa hapa na tuliclarify line by line. Yeah.
Sawa, lakini kwetu sisi tulikuwa na option hiyo pia, na Ray pia tuliongea naye, lakini
So it was for good.
kabisa Evan ni mwanangu na huwa na support vitu vyake na support vitu vyangu, yeah.
Oh yeah. Kizazi sana.
Tukirudi kwenye video yako ya Labda, kutokana na caption ambayo ulikuwa umeiandika on Instagram baada ya video yako kuhakiwa, seems like wasanii wenyewe kwa wenyewe mmekuwa mnafanyiana vitu ambavyo so vizuri kwenye kazi zenu. So hii kwa upande wako imekaaje? Kwa sababu ni caption yako ukiisoma inaonyesha kama ni wasanii wale wale ambao mmekuwa mnafanyiana hivyo vitu, baada ya kusema kwamba wewe unafanya muziki wako na umekuwa kusupport muziki wa wengine na umekuwa unafanya muziki wako sio kwa ushindani. So ni kweli wasanii mnafanyiana hivyo vitu, au unahisi ni moja kati ya msanii ambaye alihusika kwenye kuhack video yako?
Unajua zamani ilikuwa ukiona watu wanafanya hivi vitu labda unaona ni kwa sababu ya competition na nini, lakini sasa inakuwa saa nyingine unaona sasa ni uadui, kwa sababu kwa mfano mimi wimbo wangu ulikuwa bado hata yani una masaa kadhaa tu, aidha matatu hivi, so hata ni wimbo ambao yani unaona kabisa ni mtu ana benefit nini katika kuhamishana. So mimi hata naandika niko tayari nimeshapani, kwa sababu by the time BMX alikuwa hapatikana na sina ujanja mwingine, alafu mimi huko YouTube sijui sana vitu vingi, kwa hiyo nikaona hii sasa inaweza ikawa shida, umeona, na ndio muda ambao watu wanataka kuona wimbo, kwa sababu nilikuwa tayari naendelea kupost kwamba video iko link kwenye bio na nini, alafu tena mtu anakuta video haioni, inakuwa sio kitu kizuri.
Teasers nini zilikuwa zishaenda.
So hiyo inavunja moyo.
By the way, haijawa ni mara ya kwanza kwako wewe.
Yeah, channel.
I mean, so kwenye ngoma zako haijawa mara ya kwanza, lakini pia Baraka Da Prince ni moja kati ya watu ambao tayari video yake pia ilishawahi kuhakiwa. Alikiba pia wakati anatambulisha mvumo wa radi pia ilikuwa hivyo hivyo. So mnahisi nyinyi kama wasanii au wewe kama Bill sasa hivi mmejipanga vipi ili kuifanya YouTube sasa hivi mkiweka ngoma zenu ziwe salama zaidi?
Unajua hizi system zinatengenezwa na watu na zinaharibiwa na watu pia. Kwa hiyo so far sisi tunachofanya ni ile protection tu ambayo tunaweza kama hizo kubadili email nini, kuwa makini zaidi ya account labda iwe inaonewa na mtu mmoja, sio either au watu wawili tu, ni kama sio mimi basi ni yeye. So hiyo monitoring yake na nini, vitu vya namna hiyo. Lakini vitu vingine kwa sababu nasikia mtu anaweza sina uhakika, lakini nasikia mtu anaweza kucheza hata tu na link tu, sio lazima awe na access na account nzima.
Oh yeah.
Kuna watu ambao wanaweza kucheza hata na link yako akaamua kufanya lolote.
Yeah. Aya, we account yako anaimanage nani? Anaitumia nani na nani?
Account yangu mimi, account ya YouTube na email zangu, vitu vingi viko kwa MX.
Lakini sasa email yenyewe, email kama yenyewe kama email, mimi saa nyingine kuna watu wawili watatu nimewahi kuwapa ile kwa ajili ya kutuma wimbo labda sehemu fulani na nini. Sasa mtu hayupo hapa anakuambia bwana nipe access ya email niweze kujaza na form na kila kitu, utasign kwa sababu naweza kusign kwenye simu, alafu natumia mimi na attach na ili ionekane umetuma wewe. So hiyo ndo mbaya zaidi access ya email yangu.
Oh yeah. Kwa hiyo so far umeshabadilisha email as far as kama nimekusikia vizuri.
Yeah, nibadilishe tu password na vitu vingine kuiweka iwe strong zaidi.
Kwa hiyo sasa hivi umebakia wewe na MX na baada
Na ya alafu pia sasa hivi inawezekana mtu akilogin tu kwenye email yangu na kuja
notification.
Oh yeah.
notification.
Yeah. Na uliniambia hapa mwanzo ulikuwa unamcheki MX lakini alikuwa hapatikani.
Yeah.
Baadaye ulivyokuja kumpata, mliweza kutrack na mkagundua labda mchezo umefanyikia wapi, ilikuwa vipi and stuff like that.
MX nakuja kumpata tayari video mimi imeshakuwa sawa. Kuna mtu ambaye alifanya kazi anaitwa Given ambao yuko pale pale ofisini kwa MX. Umeona? Kwa hiyo wao wanasema ni kama ilikuwa kama inaripotiwa sijui, yani vitu vya namna hiyo. Yeah.
Oe. Ilikuwa inaripotiwa Tanzania, kuna yani nataka nielewe haya mambo ya kwenye mtandao, kuna namna ambavyo mtu anaweza akatrack au hukutaka kwenda deep sana kutaka kujua issue ni nini, kwa sababu mwanzoni unaniambia ili kukata, of course unajua teaser zinaenda, mashabiki wanajua Nenga ametokea chupa mpya, alafu baadaye hata wewe mwenyewe kama ikawa imekukata hivi ile.
Nataka. Nataka. Yeah.
Yeah.
Nataka kwa sababu nini mpaka leo kwa mfano link ya Tagi Ubavu inasumbua, ukiweka kwenye bio yangu inakataa, au nikichukua nikiweka kwa bio ya mtu mwingine ile link kama imechezewa inakuwa, yani ukiweka kwenye Instagram yako hiyo Insta inakuwa huwezi kufanya kazi, huwezi comment, huwezi kupost, huwezi mpaka uitoe link.
Inagoma.
Umeelewa? Kwa hiyo bado tuna inaonekana si sasa hiyo sijajua kwenye hiyo wameifanyaje, kwa sababu nini yetu ya kwanza tulikuwa tunaichukua tuibadilishe link, kuna namna unaweza kaifanya ikawa short format.
Inaonekana kama ina shida, wameripoti na yenyewe. Yeah.
Tulifanya hivyo, lakini bado hata ukifanya hiyo short format, ile short link, baada ya masaa mawili matatu na inakataa tena, maana na hiyo inakuwa ni link ile ile.
Short link ile. Inarudi. Du. Uona shida na nani?
Adui yako huwezi kumjua.
Sio yule bana alio sema hapa Nasta kwa nampeleka tu personal. Acha tumwachie MX afanye kazi yake, au sio?
Yeah.
So amekuwa unahisi pia, I mean, wale watu ambao tayari walikuwa na email yako, unahisi baadhi yao yawezekana ndio walihusika kufanya hicho kitu na kwa video yako.
Of course mtu ambao amedili na vitu vya video, yani lazima mtu ana access na vitu
Yeah. Lakini at some point unajua inarudisha sana, vijana wanahangaika. Hiyo ni investment kubwa sana unajua eh?
Yes.
kabisa,
True that.
It's not a joke. Kwanza kuna investment ya muda, kuwekeza muda,
muda,
Yeah.
kuwekeza
ubunifu.
Gharama pia.
hizo zote hizo, director yuko pale na nini, alafu end of the day mtu anakuja anasubiri ile end product unaichezea. Hiyo haijakaa sawa kabisa and stuff like that. Lakini pia kwenye chupa kuna kitu cha utofauti nimekiona mule ndani ambapo Nenga anaonekana. Kwanza nataka nielewe ile ni real kiss iliyotokea mule kwenye video au ilikuwa ni nini? Lizigo lenyewe la moto lile ndani ya bima mule. Alafu jamaa wakaja wakasema, ah, wewe kumbe unajifanya mafioso, twende huku kwanza.
Hapo sasa.
That was a real kiss, huh?
Hamna. Hapana, hapana, sio real kiss. Tulikiss tu kwa sababu ya video.
Mlikiss kwa sababu ya video.
Okay.
Lakini ilikuwa ni kiss.
Alikiss kwa sababu ya video.
Sababu ya video.
Ya kivideo video.
Oh yeah.
Yaani sio real kiss kama hiyo.
Ili last how long? Like how many? Ile nadhani haikufika hata a minute, labda sekunde.
Sikumbuki kwa sababu sina ile mpaka director apate shot anayotaka, so ilikuwa inakurudia na nini. Rudia.
Kama how long? On set, achana na ile tunaiona. On set ilikaa kama muda gani?
Haikuhitajika tu ikae muda sana, ila ilikuwa inatakiwa apate ile shot anayotaka, so ilikuwa kuna kurudia na nini.
Wakati wa kurudia sasa, how long did it take? How long?
Nitakumbuka sasa, sikumbuki kusema kweli.
Kuna vitu lazima uvikumbuke.
Mimi sikumbuki.
Oh yeah. Kwenye chupa pia anaonekana Mgalula Fundikira, yeah, ambaye yumo mule ndani ndo ameplay ile part kama ndo don ndo nini.
Yeah, yeah. Yeah, kabisa.
Alafu Mchafu anaonekana ndo labda kama mtu ana mikato hiyo na nini. Haye hakufikiriwa labda play hiyo part.
Suggestion yetu sisi, yani alivyoandika director moja kwa moja features zilikuwa zinaendana na Mgalula. Yeah, so tukamuomba kama mzee wetu, na uzuri naye huwa ana support kwenye sekta ya burudani na nini, so ilikuwa rahisi kuweza kuongea naye.
Oh yeah.
Yeah.
Wimbo wa Labda Ni true story ambayo ulisema kwamba ni ya mwanamke wako.
Yes. Yeah.
Kuna watu wengine hawaamini kama Bill NASS, yani mtu ambaye ana rap anaweza kawa na yani na mapenzi yale ya kweli ya dhati kabisa, alafu msanii wenyewe wa kiume unakuta mwingine anaona, ah, huyu naye anatuletea kiki tu, hawezi kuwa hivi, na ikawa kweli. Wewe unahisi ni iko vipi kwako wewe?
As long as ni binadamu na nina moyo. So kama mtu mwingine anaona kama mimi siwezi kupenda, siwezi kujaji. Hiyo ni akili yake yeye inavyofikiria, lakini hakuna different yoyote kati ya mimi na wewe, ukitoa mic, ukitoa behind the stage na vitu vingine ambavyo unafanya. Tofauti ni kwamba mimi ni msanii na nini, lakini mimi ni binadamu kama binadamu mwingine, na moyo, napenda. Yeah.
Kuna behavior ambayo ulikuwa umeongelea kwenye mistari yako kwamba baada ya kuachana hivyo tafrani, kwamba kuna tabia ambayo ulikuwa umeipata sababu tu ya hizo tafrani zilizotokea, ni tabia gani labda?
So I say think about it, nimechange mpaka behavior, nimebadilika tu, yani nimebadilika tabia. Na unajua unapokuwa kwenye mahusiano na nini, then unapokuwa tena hauna mtu, unajua inategemea. Lakini mimi mara nyingi nikiwa kwenye mahusiano, muda wangu mwingi na dedicate kwenye mahusiano, umeelewa?
Haya.
Yani kwa sababu mimi si roll na watu wengi, kama unaona hivi naweza yani ki roll na watu watatu wanne, lakini nikiwa kwenye mahusiano kwa muda mwingi na roll na mpenzi wangu, hivyo yani ndo mtu, yani hata route zangu nyingi ni kama hiyo, kama sio studio basi nimeenda kwa mpenzi wangu, yani hivyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo unapokuwa tena haipo hiyo nafasi, ina maana ni sehemu ya maisha yako, sio tu kwa sababu ni mpenzi, lakini ni sehemu ya maisha yako inakuwa haipo. Kwa hiyo hata zile tabia, yani kuna vitu vingine muda mwingine naona kama muda mwingi niko idle, so unafanya vitu vingi, utanikuta sehemu zile ambazo kawaida huwezi kunikuta na nini. So hizo ndio tabia za namna hiyo, yeah.
Zilizobadilika.
Oh yeah.
Oh yeah.
Kwenye kuroll na yeah, ulikuwa unasema?
Yani kujitafuta ile kupata comfort zone. Unajua ukiwa kwenye mahusiano kuna comfortability fulani unakuwa nayo. So kwangu mimi, yani mi nikikaa labda na mpenzi wangu masaa mawili matatu, yani naiona siku kweli imekuwa siku. Sasa napokuwa hiyo siku haipo, ndo unajikuta labda kuna washikaji, tutafanya hivi, yani tutafanya vitu vingi ambavyo sio.
Oh yeah. Sawa, kwenye kuroll na washikaji hapo umesema, which is true, Nenga sio mtu ambaye ana roll sana na watu wengi, huwezi kumkuta na bouncer, hakuna walinzi, hakuna nini. Na as far as video yako mpya inahusika, labda nizikwe, kuna sehemu ile pale unatekwa. Hujajiona kwamba sasa hivi Nenga labda ana brand fulani hivi amekuwa, au kwamba hana mkwanja wa kuwatoa bouncers, au huhitaji security, au huhitaji kuroll na watu wengi, as far as brand ya Nenga imekuwa kama wasanii wengine wanavyoamini kwamba ni muhimu kuwa na security. Pale kwenye video wamekuja washikaji wameamsha naye, wameenda wamemtesa sana kule.
Nakutana, yani unajua ni kazi, kwa sababu unakutana na hizo hata hizo nafasi mtu anataka akuguard na nini na nini, na I can afford it, sio kitu kigumu, na kama brand na nini nahitaji. Lakini sasa lifestyle, yani ni mazoea yangu mimi kuwa, kwa sababu mimi ni mtu ambao pia sometimes napenda privacy. Naweza nikawa yani sipendi niko na mshikaji au niko na bodyguard. Sasa nataka nifanye, kuna vitu vyangu saa nyingine nataka nifanye nikiwa mwenyewe. Yani mimi sipendi hata kama naongea na simu niko na mtu mwingine. Mimi ni kitu yani nategemea naongea na nani. Lakini kuna simu zangu zingine si sasa kila saa niko na mtu, inabidi huyo mtu niwe namuamini sana ili niweze kuwa navyoongea na simu anaweza kusikia awe mimi mtu hata kama watu, kuna watu ambao mimi na deal nao kila siku. Kwa mfano Mr. T labda
Mubenga.
at least Mubenga nipo naye sana. Kwa mfano yani wale watu ambao
Lakini simu zako hazisikii.
hawezi, kuna simu zingine hawezi kusikia. Kuna hawezi, sio kila simu anaweza kusikia kwa sababu na yeye unakuta. Lakini kuna washikaji zangu mimi kama Tachi au nani ashai kuniuliza, na simu nasikiaga tu labda unatoka na fulani, lakini mimi sijai kukuona hata, lakini naenda na mtu pale pale studio kwake, lakini hawezi kujua. Umeona?
Na ni mzigo wako.
Yeah.
Na mimi nikiwa na mahusiano naweza nika wewe hujai kujua natoka naye, lakini naweza nikaja na mtu hata hapa kwenye interview nikamwacha mtu kwenye gari yangu na nini hivyo. Yaani nakuaga hivyo na supportiana naye kila sehemu na nini. Lakini sasa hizo access tena nikishakuwa tena na bouncer na nani, yani kuna
Unaogopa bouncer anaweza akapita naye.
lifestyle fulani ni jinsi ambavyo, ila taratibu taratibu tutaweza kutengeneza hivyo. Lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana private, yani hivyo private life yangu.
Yeah. Kizazi sana. Nay wa Mitego aliwahi kusema kwamba AKA ya Nenga ni moja kati ya AKA ambayo yeye personally anaikubali sana. Na kama ulivyosema mwenyewe mwanzo, ile Bill NASS, Bill NASS na ile Nenga, sana sana ile Nenga na yenyewe ina stand out sana.
Yeah.
Hujawahi kufikiria labda kuweza kutumia brand yako kuja na bidhaa kama baadhi ya wasanii wengine wanavyofanya so far, na kama utakuja na bidhaa itakuwa ni bidhaa gani?
Mi nakuja na bidhaa, nakuja na product zangu, lakini haitoegemea sana kwenye hivyo, yani ni tofauti hata na watu watakavyodhania so far, so lakini na ilikuwa iwe tayari kwa sababu tulishaweka vitu vyote sawa, lakini mbona acha i take a break, tuweke vitu vingine sawa, kila kitu isionekane tu kama tumekurupuka na nini, lakini nitakuja na brand na naamini Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu itakuwa kubwa sana
Oh yeah.
Oh yeah.
Umemzungumzia T-Touch kwamba ni baadhi ya washikaji ambao unaweza ukaroll nao na oh yeah, na Country Boy pia ni mtu ambaye ameonekana mna ukaribu na mmeshawahi kuwa lebo moja pia.
sana, yani kama kaka yangu sana.
So unahisi ni kitu gani ambacho kimefanya T-Touch na Country kutoweza kuelewana kwenye kile ambacho sasa hivi kinaendelea baina yao? Kwa sababu ilitokea juzi kati Country akawa ameandika waraka mrefu sana kuhusiana na kile ambacho kimetokea kati yake na T-Touch.
Yani KESI ya Country na T-Touch ni KESI ngumu sana kwa sababu mimi sikuwepo wakati wanafanya hiyo production wala chochote. Country ni mshikaji wangu so far, kabla ya kuona hiyo ya T-Touch labda na Country, pia sije kumuona Country labda kwenye mikwaruzano na mtu mwingine ni yani
Au kupost vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Yeah.
ya Country pia ni mtu fulani ambaye unamuonaga ni mtu poa. Mi katika washikaji zangu Country namuonaga ana discipline ya aina yake.
Yeah.
Mr. T naye ndo kabisa sijai yani Mr. T ukisikia anakwaruzana na mtu ni kama lakini mimi Mr. T yani mtu ambaye yani namuonaga ni mpole sana sana. Yani Touch ni mtu ambao sijui, lakini mimi ninavyoishi naye Touch ni kama brother, mtu fulani very humble. Mimi naweza kuwa na shida yangu nikamcheki Mr. T, sio kama producer, nikamcheki tu kama brother na yani akajitoa kama ambavyo mtu mwingine anatakiwa kujitoa. Kwa hiyo the same as Country. Ndio maana yani nashindwa kuelewa, lakini I think either ni watu ambao wako nyuma ya Country au wako nyuma ya Mr. T. Yani lazima itakuwa ni watu wengine wa pembeni, sio, siamini kama ni wao wenyewe Mr. T na Country, kwa jinsi ambavyo mimi namjua Mr. T, kwa jinsi ambavyo mimi namjua Country, ni watu wa hivyo, au walipishana kwenye nini, inatokea kama binadamu. Lakini all in all, kwa sababu wote tunategemeana, Country msanii, Mr. T producer, tuendelee kufanya kazi nzuri.
Oh yeah. Umeweza labda kuongea nao kwa namna yoyote ile in between, au umeamua kuiacha situation iende kama ilivyo? Tuliona issue ya AKA na Cassper Nyovest, kuna mtu anaitwa Oskido, ni kama godfather fulani hivi pale South Africa, alijaribu kupiga nao story.
Yeah.
Issue ya P Square, Paul na Peter, alikuja baadaye Two Baba, Two Face akajaribu kuongelesha, lakini ikawa ngumu zaidi. Nadhani mpaka Don Baba, Don Jazzy naye kama akahusika ikawa ngumu zaidi. Labda umejaribu kupiga nao story au umeamua kuiacha situation iende hivyo hivyo?
Mimi kwa sababu kipindi ambacho ndo na wana nini hivyo, mtu pekee ambaye mimi niliongea naye ni Mr. T, kwa sababu alinitumia cover ile kabisa, inakuaje hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, akanielezea side yake. So sikupata muda wa kuongea na Country, kwa hiyo, na pia sikutaka kuifanya iwe sana issue kubwa, kwa sababu naamini kuna watu ambao tuna mahusiano nao mazuri na ni mabrother, huwa wanasupport vitu vyetu, naamini ndio wanasupport vitu vya Country, wanasupport vitu vya Mr. T. So wao niliona wanaweza kuweka situation yao sawa.
Oh yeah.
Ushawahi kufanya tukio kisa mapenzi? Maana kwenye ngoma yako umezungumzia kujitoa mwanga.
Mimi nishafanya vitu, nishajitoa sana mwanga.
Tukio kama lipi? Inawezekana labda inafanana na true story yako kwamba kwenye video pale ulikuwa unapigwa, ushakamatwa jamaa ukapewa vitasa.
Hiyo sijai kukutana nayo hiyo. Lakini vitu vya namna hiyo, yani mapambano ya namna hiyo, kuna mapambano fulani hivi saa nyingine unajua unajikuta yani sio wewe, but unabidi uingie kwa sababu tayari ndo unapenda na nini. Nishakutana na vitu hivyo vya hatari sana, yani hadi nakuja kufikiria. Alafu mbaya zaidi sisi hii kuwa msanii ni mbaya kwa sababu mtu hata hana haja ya kujua, akiambiwa tu bwana Bill NASS ndo mtuhumiwa wako au nini, ni rahisi sana. Unaweza unaendelea na vitu vingine, kumbe watu wanakuinda na vitu vingine. Kwa hiyo ushakutana na vita za namna hiyo sana.
Oh yeah.
Ushawahi kutumia kilevi chochote tu kuhusiana na stress za mapenzi?
Kabisa.
Yeah.
Pombe, sigara, nini?
Kwa sababu mimi nilivyozaliwa, nilivyokuwa toka mdogo, nasumbuliwaga na pneumonia. So si vitu vya moshi au vitu vya baridi sana sitakiwagi kutumia. Lakini kwa kipindi nilikuwa na hivyo na stress za mahusiano, nilikuwa navuta sigara, unaona, ambao ni moshi, shisha by the time. So hata pombe, yani unatafuta ile comfortability.
Oh, yeah.
So nikawa naikuta saa nyingine ukivuta sigara kuna kitu unaona at least yani hivyo. So hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa ni hatari sana kutokana na pia matatizo ambayo niko nayo.
Oh yeah. Juni 21 ulipost picha ya Young D ambayo ilikuwa kama amejipaka vitu fulani, amepakwa actually kama salon fulani hivi, na kusema kwamba nasikia hiyo ndio inaitwa kudamsh da.
Tamari yuko na shida.
Tamari baba yako anapenda sana uzuri. Sasa ukiwa anasema ukikua, yani ukawa anasema kwamba ukikua si mtashare dressing table na mama na baba na dada na bibi, kazi ipo, utapata tabu sana, yeah? Hii ni kwamba una utani na Young D, alivyoiona hii alichukuliaje? Alikufuata labda direct akakumind hivi na nini?
Yeye mwenyewe pia aliwahi kunitania, so mimi niliweka kiporo. Sababu siku alipiga picha na mimi, ilikuwa tunaenda kufuturu ile kwa Dogo Janja, so caption yake ilikuwa kimeusho.
Naikumbuka ile.
So na watu walienjoy sana, nikaona hapa nikiweza kumuingia nitakuwa nimepoteza mpambano kwa sababu upepo uko upande wake. Unajua saa nyingine mtu anaweza kupiga knockout fulani hivi.
Ukaikubali.
Nikasema sasa hapa siwezi ku jump in, nitapoteza credit zangu. So nikamtafuta tu siku na yeye akajaa, nimepita kwenye story, my story yake, ile story yake naona ana nini, anajiremba remba, naona sijui ndio inaitwa manjano sijui nini. Sasa na neno moja mimi nalionaga ile kudamshi silipendi kweli. Kaona hii ndio size yake.
Sema umekuwa unampitia sana Young D kwa sababu kuna siku pia ilikuwa ni Juni 20 pia uliposti picha fulani kama filter imekuwa nyingi sana, yani umekuwa mweupe fulani hivi. Alafu Young D akwambia mbona jana nimekuona haupo hivi? Alafu ukamwambia eti kati ya jana na leo ni siku gani hujanywa kiroba mpaka uone vitu kwa usahihi?
Sasa mimi anasema jana hakuniona hiyo. Jana yeye alikuwa soba. Kama jana labda, yani nitaka kujua kati ya jana hiyo ambayo aliniona tofauti na leo. Inaweza kama muda ambao wanaandika hivyo amelewa
Yuko na vitu amebesha.
Au yuko sahihi?
au jana yake ndo alilewa. Nataka kujua kama leo ananiona hivi, labda leo kama yuko soba, basi leo ndo anaona picha sahihi.
Mhm.
Kama jana alikuwa yuko sawa, basi jana aliona picha sahihi, leo amelewa.
Oh yeah.
Yani shida hii haiko kwangu, ilikuwa iko kwake.
Mm.
Okay. Na ile ya IDRIS Sultan yenyewe niliona kama uliirudisha hivyo ukasema na nikahonga hela zote za Big Brother. Jokes zake na zenyewe ulikuwa unazichukuliaje? Ulikuwa unafika point una mind?
Anasema ile ya Idris ilikuwa KO kubwa sana. Yani ilinitesa kwa sababu ilienda sana. Yani watu wengi kuna comment sijui 6,000 sijui elfu ngapi, afu watu wana, yani kuna watu wako ambao unaona hadi huyu anaenda kucheka pale nini. So nilikaa nayo nikapata na mimi ya kwangu na lakini yani bado Idris bana mimi yani namtamanigi sana kwa sababu yani alipiga sana KO zake, kwa sababu sema yule ni kwa sababu na yeye ni comedian, ni vitu vyake.
Kwa hiyo uliichukulia kama huyu anaburudisha tu. Lakini ukikaa mwenyewe
Baadaye mara ya kwanza nilimind, unajua kuna muda una panic, mimi ni binadamu pia.
Yeah.
Lakini baadaye unaona sasa utafanya hivyo, watu wanacheka, watu wanaona nini, yani hivyo.
Oh yeah.
Mhm.
Oh, yeah, umesema kwa IDRIS Sultan ilikuwa ni mwanzo ulipanic na baadaye ukaona ni jokes, lakini hii ya Steve Nyerere baada ya kuweka comments ambazo baadaye ulihisi kama zinakuja kukuharibia jina lako, na ushawahi kuzungumza kwamba wewe sio mtu ambaye ukiwa na matatizo na mtu ni mtu wa kuonyesha sana kwenye Instagram, yaani kuweka feelings zako kule, ni mtu ambaye unamtafuta huyo mtu na kumchana.
Mhm.
So mpaka sasa hivi umeshamtafuta Steve Nyerere na kumchana kutokana na kile ambacho alikiandika, au bado pia umechukulia ni jokes?
Unajua sasa inakuwa too much. Yani unajua kuna muda isiwe saa kila mtu aone sababu na sasa ni kituko sasa, umeelewa? So kuna watu wengine si kwa sababu kila mtu unaweza kuchagua na kutaniana, unachagua mtu kutaniana naye, kuheshimiana unachagua mtu kuheshimiana naye. Kwa mimi hao walionitania inatosha. So kila mtu tena aweke tena utani kwenye kwangu mimi itakuwa sasa itakuwaje? Kwa hiyo caption yake mimi sikupendezewa nayo. Na hata mimi sikuandika kwa kitu kibaya, nilimwambia kama unaamua kusupport una support, so usiweke caption ya kimajungu majungu. Simple tu, kani kuweka sawa tu kama anaweza kurekebisha caption na nini na nini. Kwa sababu mimi mwenyewe pia ile comments nilikuwa naweza kurekebisha caption, mimi naweza kudelete comment.
Yeah.
Au yeye anaweza kuona binafsi mwenyewe akafuta labda ile post na nini. Lakini sasa nilipoandika vile tena akaja na maneno ambayo sikupendezewa nayo, ndo sijui Mario, sijui au sasa mimi sikupendezewa nayo. Sasa na kwa sababu huo sio utani.
So mpaka sasa hivi ushamfuata Steve na kuongea naye labda kwa nini aliandika vile?
Sio mshikaji wangu, sio mtu ambaye namfeel. Kwa hiyo pengine hata kumpigia simu unajua naona Sio, yani sio mtu ambaye una vibe naye.
Oh yeah.
Unahisi naye utakuja kumjibu siku au ndo vile tena?
Imetosha, nishampa size yake. I think kama ni muelewa na kwa ameelewa. Sasa mimi sina shida ya kujibizana naye, na shida tu aelewe kwamba mimi masiara mengine mimi sitaki.
Oh yeah, kizazi sana. Siku 5 zilizopita kwenye akaunti yako ya Instagram Bill Nass ulipost picha ya yule mtoto ambaye alitokea kwenye video ya Tagi Ubavu, mlemavu fulani hivi wa ngozi, kumwish by the way birthday, na ukasema help me wish this beautiful girl amazing birthday princess, ukamtag pale ya Mr.
Yeah.
Tagi Ubavu. Lakini kulitokea ripoti kama vile ungemsaidia ada ya shule and stuff like that, na ikaja tena ripoti nyingine hujafanya hivyo mpaka sasa hivi. What happened?
Kweli ilikuwepo hiyo na haikufanikiwa by the time na nini hivyo. Ni kutokana pia na vitu tu vimekuwa vingi, lakini pia hiyo shule anasoma na nini, sio kama unavyodhania, sio shule ya mchezo mchezo, sio? Yeah, so far. Lakini kwa sababu nilisema ni kwa mwaka mmoja, obvious bado, sababu bado anasoma, yeah.
Oh yeah.
Nafasi yake ipo.
Kizazi sana. Sawa, Bill Nass, fanya kama una introduce ngoma na kama una chochote kile unataka kushare kwa fans.
Eyo, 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 everybody. It's your boy Bill Nass, aka Bill Nenga. Huu ni wimbo wangu mpya kabisa unaitwa Labda, production ya kwake S2 Keys pamoja na Oldie Paper pale Switch Record. Pia iko na video amefanya director Jose. Ni wimbo wangu wa mapenzi kwa kipindi kirefu toka nimetoa Raha, sijatoa wimbo wa mapenzi mwingine. So unaweza kumdedicatea mpenzi wako ambao upo tayari kuzikwa kwa ajili yake, ambao ukimuomba Mola unamuombea yeye. Pia video iko YouTube, unaweza kwenda kuiangalia mara nyingi kadri unavyoweza. Wimbo unaitwa Labda, msanii ni Bill Nass. So support muziki mzuri, support Labda. Yeah man.
Nenga, boys and girls, ladies and gentlemen, for the very first time, kwa mara ya kwanza unasikiliza right here kwenye show la Kibabe The Playlist. Shout out to Army Girl, Kuz Dallas, Alan Donald the producer. Shout out to Hendrik Mosu, Chris na DJ D Slash 1 and 2, Nick Mills and everybody pamoja na wewe kwa kusikiliza kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Mimi ni the MVP LilOmmy signing out.
The playlist.